Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa kunipa kibali niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake, niweze kuitoa kile ambacho Mungu amenipa. Na kama kawaida, kabla sijaenda kuingia kwenye ujumbe, napenda nitoe salamu kwa watu wafuatao. Washukuru pia baba yangu wa kiroho Askofu Akim Akims akiwa anapatikana Mererani, ni kanisa la CAG Calvary Assembly of God, yuko hapo. Pia napenda kumshukuru askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya, na pia napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu Lazaro Witt ambao niko naye kihuduma. Wote mbarikiwe. Na napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkitoa michango yenu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wote mbarikiwe sana sana. Kama uko kwenye nchi ya Tanzania au uko kwenye nchi zingine, nasema Mungu aweze kuwabariki wote kwa ajili ya mchango wenu. Mbarikiwe sana. Na pia nawashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia kwenye mtandao katika ujumbe ambazo nimekuwa nikitoa. Wote mbarikiwe, walioko Kenya, Zambia, Uarabuni, Botswana, na Italia, Amerika na nchi zingine mbalimbali. Nawashukuru pia Watanzania wote wa mikoa mbalimbali ambao mmekuwa mkinifuatilia. Mbarikiwe wote, wote mbarikiwe. Endelea kufuatilia ujumbe zingine ambazo naendelea kuitoa kadri ya neema ya Mungu. Mbarikiwe sana. Siku ya leo nataka niende nikaingie kwenye ujumbe. Kwa wale ambayo kabla sijaingia kwenye ujumbe, wale wenye shida aina mbalimbali, unaweza kuonana na mimi, utapiga simu ziko hapo, utaona namba zangu hapo. Na wale ambao mko karibu na mkoa wa Arusha, utaonana na mimi, ofisi yangu iko hapo Arusha mjini. Ukija hapo utanipigia simu, utanikuta hapo. Barikiwe sana. Ingie kwenye ujumbe wa siku ya leo. Kuna ujumbe ambayo Mungu alikuwa amenipa. Sema wiki mbili sasa hivi imepita, ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 9. Mungu kuna jambo ambalo alikuwa alinionyesha kuhusu taifa la Tanzania. Na hiyo ilikuwa katika hiyo wiki ilikuwa tuko kwenye maombi, tuna maombi ambayo tulikuwa tunafanya siku hiyo, hizo siku. Ikawa hilo jambo Mungu alinionyesha, na nataka kabla sijaenda kuingia katika hiyo ujumbe, nasikia nianze na neno la Mungu hapa, alafu niweze kuingia katika hiyo ujumbe moja kwa moja niweze kuzungumzia. Kitabu kile cha Amosi 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Simba amekwisha nguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu anena, ni nani awezaye neno hili, neno ila kutabiri? Tazama habari katika majumba ya Ashdodi na katika majumba ya nchi ya Misri, mkaseme kusanyikeni juu ya milima ya Samaria. Katazameni ni mishindo mikubwa kama nini iliyomo humo, na usalimu mwingi kama nini uliomo ndani yake. Kwa maana hao juu hawajui kutenda haki, asema Bwana. Hao Wawekea akiba ya jeuri na unyang'anyi katika majumba yao. Basi hayo ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutokea zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nisome ili neno la Mungu alafu niweze kuingia hapo nizungumzie kile ambacho Mungu alinipa hiyo siku. Wakati nikiwa kwenye maombi, ilikuwa ni muda wa saa 9, nilikuwa naongoza haya maombi. Nikawa kuna mambo ambayo tulikuwa tunaombea taifa na mambo mengine katika hiyo ibada. Wakati pale nikiwa naomba Mungu, nikasikia sauti inasema, Tanzania lieni, pigeni kelele. Nikawa nauliza, tulie, kwa nini tulie? Akarudia tena akaniambia, Tanzania lia, Tanzania lieni, mkapige kelele. Nikarudia tena kuuliza, kwa nini tulie? Akaniambia, nasema Tanzania lieni. Kiukweli nilishangaa sana, nguvu ilishuka, nikabidi nilie. Tulikuwa kwenye maombi, nikabidi nianze kulia na kumlilia Mungu. Pale aliponiambia Tanzania lieni, nikaanza kulia. Wakati pale nikiwa naendelea kuomba Mungu na kuomba rehema kwa ajili ya hila ambayo ameniambia lia kwa ajili ya Tanzania, Tanzania lieni, ilinibidi niendelee kulia na kumlilia Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baada ya hapo nikiwa naendelea kulia, akaniambia kwa nini nasema Tanzania lieni, wanililie mimi. Kamwambia sijui. Akaniletea mkasi kama unapoona, hiyo ilikuwa ni kwenye ulimwengu wa roho, lakini nimesema nije naye ili nionyeshe mfano ulio hai, maana wengine hamjui mambo ya kiroho. Pale Mungu akaniletea hiyo mkazi, akaniletea mkazi. Akaniambia kwa nini nasema Tanzania lieni? Nikamwambia sijui. Akanirudia tena, akanikumbusha siku za nyuma, alinionyesha mtu ambayo kichwa chake amenyolewa katikati kote kushuka, yani kuanzia hapa mpaka huku chini, lakini pembeni huku pembeni havijanyolewa. Akanikumbusha saa hiyo, akaniambia unakumbuka ile siku nilikuonyesha hili? Nikamwambia ndio. Akanionyesha hiyo ni kichwa, hiyo kichwa ambayo imenyolewa ni sawa, ni taifa moja. Ni taifa moja ambalo limegawanyika. Ndipo aliponiletea mkasi, akaniletea tena mfano nyingine, akaniambia ngoja niendelee kukuonyesha kwa mifano, kwa vitu ambavyo watu au wanaweza kuelewa. Kama Tanzania unaweza ukaelewa, unaweza ukaona tu hapa ni vituko nafanya, naweza ukasema tu hapa ni michezo nafanya, lakini naonyesha uhai, mifano vilio hai ambao Mungu alikuwa amenipa. Hizi ni ufunuo ambayo Mungu alikuwa amenipa hiyo siku. Aliponiletea hiyo mkazi, akaniletea tena karatasi kama unapoiona. Hii ni karatasi moja. Baada pale nikawa naendelea kumlilia Mungu, yani niko hapo kwenye machozi naendelea kulia kwa sababu nimeisha anza kujua kwa nini naambiwa nilie, Tanzania tulie. Baada ya pale akaniletea hiyo karatasi. Aliponiletea karatasi akaniambia uona hii karatasi jinsi inavyokatika hapo. Ni karatasi moja, endelea kutazama, endelea kutazama kwa jinsi inapoendelea kukatika. Akaniambia unaona inaendelea kukatika, imekatika, imekuwa viwili. Ndivyo kinavyoenda kuitokea kwenye taifa la Tanzania. Hilo ndilo neno ambalo Bwana ananena siku ya leo na taifa la Tanzania. Ndiyo kitu kinachoenda kuitokea. Na pale pale Mungu wakati alikaa ananionyesha hiyo, alinionyesha Tanzania, yani bara la Tanzania, huku Tanzania, Tanzania bara Ilikuwa viongozi haipo kabisa, serikali yote ilihamia Zanzibar, huku Tanzania ikawa hamna kiongozi yoyote, walikuwa wamebaki tu raia. Ndipo Mungu akaniambia kwamba hiyo ndio kitu ambacho inaenda kuitokea katika nchi hii. Kama unapoona hii ilikuwa ni karatasi moja, lakini imegawanyika. Sio karatasi moja, vimekuwa viwili. Yaani ilikuwa ni kitu kimoja, lakini imeisha gawanyika, imeisha katika. Hayo ndio atakayeenda kuitokea katika taifa la Tanzania usipojirekebisha. Hilo ndilo neno ambalo linanena Bwana wa majeshi. Hiyo ndio atakayeenda kuitokea Tanzania tusipojirekebisha. Mwenye sikio na sikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania. Amen.